Nani hizi mashine za EFD ziko za aina tatu tofauti. Kuna hizi mashine ndogo ambazo wanatumia wafanyabiashara wadogo wadogo ambazo unaweka mezani, ambazo zinauzwa sasa hivi shilingi 690,000 nafikiri. Zilikuwa zinauzwa milioni 1.5 kipindi ile 2000 na miaka 2011, 12. Lakini baada ya kupiga kelele sana, serikali ikawaagiza wale mawakala wale wanaouza, ikashuka mpaka 690,000 sasa hivi. Kuna mashine ambazo sasa za wafanyabiashara wakubwa ambao unakuta wana zile accounting system au accounting packages zinaitwa zile. Wale hawezi kutumia hiyo. Wale wana mashine yao ambayo inakuwa inaunganishwa moja kwa moja kwenye mifumo yao ya kihasibu mle. Na ndio maana utakuta hata receipt yake inatoka kubwa hivi, inakuwa na details za huyo mfanyabiashara mwenyewe, lakini hapa chini kuna signature tu ya TRA. Ile bei yake ni zaidi ya milioni 3. Kwa hiyo ile iko tofauti kabisa na hizi ambazo zinatumika na wafanyabiashara wadogo wadogo. Na vile vile tunaposema hizi mashine kiuhalisia halipi mfanyabiashara. Mashine bado serikali inazilipia, lakini kwa mfumo upi? Unaponunua mashine tunakwambia kwamba kama unataka kuidai, tengeneza hesabu zako, mwisho wa siku iingize kwenye gharama zako za biashara. Sawa? Kwa hiyo moja kwa moja inaenda kupunguza faida yako, ina maana hata kodi utakayolipa itakuwa kidogo. Kwa hiyo mwisho wa siku mashine ni sehemu ya gharama ya biashara. Lakini sasa watu wanakuja kuona kwamba mashine ni mzigo kwa sababu unamwambia mtu tengeneza hesabu ili tujue kwamba leo mauzo yako kiasi gani, manunuzi yako kiasi gani, gharama za biashara kiasi gani. Watu hawataki. Ukimwambia mtu tengeneza hesabu anahisi kwamba hapa nitajulikana zaidi sasa. Kwa hiyo anakubali kufa na tai shingoni. Lakini kiukweli ukitengeneza hesabu ile gharama ya mashine ni sehemu ya gharama ya biashara zako. Kwa hiyo utakuja kuitoa kwenye faida yako, kwa hiyo utakuwa hujailipa wewe sasa, itakuwa imelipa serikali.